Group gumu kweli kweli, mmefanikiwa kupata matokeo mazuri katika michezo iliyopita.
Sisi tunajisikia vizuri na ni kweli group letu lilikuwa ni gumu sana. Nadhani wengi walitabiri kwamba group letu ndio group ambayo inaweza ikatoa mtu ambaye ataingia fainali au nusu fainali. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, maelekezo ya mwalimu wachezaji wameyasikiliza, na mimi naenda kuyafanyia kazi tu kwa mchezo wa leo ambao ndio muhimu zaidi kwetu kuliko chochote ambacho kiko mbele yetu kwa sasa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, hayo ni mahojiano kutoka kwa Captain Kipotoshi wa Vunja Bei akizungumza machache kuhusiana na mchezo wao leo ambao kama ikitokea watapata matokeo basi ni rasmi Vunja Bei watakuwa wamejikatia tiketi yao, na hapa niko na naoza. Bwana, mambo vipi? Fresh.
Baridi kabisa.
Bwana, ni mchezo muhimu zaidi kwa upande wenu, mchezo ambao utaamua kama Clouds shughuli imeishia hapa ama inaendelea. Maandalizi yako vipi? Mnaona nafasi yenu katika kundi hili kufuzu?
Namshukuru Mungu tumejiandaa vizuri kabisa. Tumesawazisha makosa, walimu wametuambia ambao vitu ambavyo tulifanya last game, basi natumaini leo tutafanya vizuri. Ya hivyo tunakuja kushinda leo game.
Neno lako kwa kocha ambaye anaamini leo ni siku ya kubadilisha matokeo ambayo Clouds hamkuyapata katika michezo iliyopita.
Kikubwa leo tumekuja kuto kumwangusha kocha. Ya, tunakuja kufanya kazi.
Nikushukuru.
Tatu muhimu hapo hapo.
Asante sana.
Asante.
Yes, wako hapa na kukwambia kwamba leo hawapo hapa kwa ajili ya kumwangusha kocha na wana nafasi nzuri zaidi ya kupata matokeo. Naam, safari ya Clouds Media Group FC imehitimishwa rasmi. Coach, karibu sana. Nianze kwa kukupa pole, lakini nikupongeze kwa kiwango bora na maboresho.
Nipongeze, nipongeze, nipongeze
Nikupongeze. Unadhani naanza kukupongeza kwa lipi zaidi?
kwenye mashindano haya sisi tumefanikiwa sana kwa sababu sisi kama Clouds sisi sio timu ya mpira. Kwa hiyo tuko hapa for branding na tumelifanya jukumu letu limeenda vizuri. Msimu uliopita tukushinda mechi hata moja. Msimu huu tumeshinda tena, tumewafunga State Vibe ambao walichomoka msimu uliopita.
Samahani jamani.
Kwa hiyo sisi tumefanikiwa sana kwenye mashindano na tumeona mashindano haya kiukweli
Samahani, huyu ni mtu mzito. Huyu ni mtu mzito. Huyu ni mtu mzito sana. Sitaki kumsumbua samahani. Sababu wewe ni mzee wangu kabisa. Eh bwana, hawa mimi siku ya kwanza kabisa tunapanga makundi pale Crown. Wakasema wao wana timu zao mbili ambazo zinavuka kwenye haya makundi. Sawa? Nilimwambia kocha, ukifikisha pointi 6, pointi ngapi? Namvalisha mwezi mzima, hiyo clip mrekodi. Mwezi mzima angevaa Vunja Bei. Akiumwa nimwambia navunja bei pharmacy, nitampeleka wapi? Pharmacy. Nimwambia kulala atalala wapi? Apartment za Vunja Bei. Ameshindwa kufikisha pointi ngapi? 6. Ana pointi 3. Huyu mzee namheshimu sana, ni mtu wa mpira.
Sisi wenyewe tunawaheshimu.
Lakini
Tukitaka kuanza kuchambua mechi moja moja, mechi yao angalia walioshinda na Nyambaya.
kitu kingine cha mwisho jamani, cha mwisho jamani, cha mwisho, cha mwisho.
Mpira umegonga mgongoni, mpira umepigwa mgongoni.
Hawa umeona hawa? Hawa sisi ndo tunawadhamini. Hii Dream Team, si ndio? Wadhamini mmoja wapo ni Vunja Bei, tunawadhamini.
Sahihi, tunakubali.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao tunafanya nao kazi na tunaendelea kufanya nao kazi. Na tuseme tu kwamba haya mashindano yameweza kutuweka pamoja. Kwa hiyo tutaendelea kufanya nao kazi.
Na sisi tunawapa kila laheri. Kila laheri na hongereni. Hongereni kwa kusonga mbele, kila laheri.
Tuko pamoja. Asante sana.
Lakini kimsingi tunasema mashindano yamekuwa vizuri, japo kuna changamoto za hapa na pale kubwa ambazo mimi nimeziona kama timu kwenye kuandaa. Unapopata ratiba ya mechi, ukijua mechi zako unaziwekea mpango, zinaenda kukusaidia. Lakini tumeona tunatakiwa tucheze mechi, mara inasogea hapa, mpinzani huyu kesho anabadilika hivi. Kiukweli na yenyewe pia inakutoa kwenye malengo yake. So far sisi ni washindi mpaka leo. Na Jumatatu tumeandaa iftar kwa wachezaji wetu kujipongeza kwa mashindano haya kufanikiwa msimu huu mpaka hapa tulipofika. Hatumlaumu mchezaji yoyote, hatumlaumu mtu yoyote. Sisi ushindi wetu tena kwa kuwafunga State Vibe sisi inatosha, kwa sababu msimu uliopita hatukuweza kushinda mchezo hata mmoja. Kwa hiyo msimu ujao inshallah.
Imekuwaje kocha amepata kadi nyekundu?
Nafikiri mambo ya mpira tumeona kipindi cha kwanza kuna matukio mengi ambayo ya 50-50 wapinzani wetu walikuwa wananufaika kuliko sisi. Kocha anazungumza lazima amwambie refa, lakini refa anaenda moja kwa moja anampa kadi nyekundu. Wakati mwingine unaweza kusema labda ni mpango kutuondoa mchezoni, kumharibia umaarufu wa kocha wetu au vipi, lakini mwisho wa siku tunasema ni mchezo. Sisi hatumlalamiki mtu, mashindano yamefanikiwa. Sisi sio watu ambao tunapiga watu afu mwisho wa siku tunakuwepo. Sisi ni watu wa mpira.
Nikushukuru sana, nikutakie kila la heri kuelekea msimu ujao.
Inshallah msimu ujao tunakuja kushindana.
Asante sana. Msimu ujao wanakuja kushindana. Nikushukuru sana ndugu yangu Cholo. Mimi sina la ziada kutoka katika viwanja hivi vya Tanzanite Park. Tukutane.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.